Na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Ni usiku sasa, tena ni very very midnight. Niko kwenye maombi, niko kanisani, lakini nikiwa kwenye maombi haya nimesikia Bwana ananisemesha jambo hili, na mimi nimeona siku ya leo, usiku huu ikiwa ni usiku wa tarehe 19, niweze kuliweka hili jambo ambalo Mungu ameweza kusema nami na iweze kufikia wewe, ili pia Mungu anapotimiza hili jambo katika ulimwengu wa mwili, kwa maana kwamba kuwa bayana katika ulimwengu wa roho tayari, lakini ni bado kuzilika katika ulimwengu wa mwili sasa, ili kila mtu haweze kuelewa kile ambacho Mungu amesema na ilikuwa hivyo ama ni kweli. So tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2023, Paul Christian Makonda aliweza kuchaguliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, akilisi mikoba ya Sophia Mjema. Lakini nikwambie tu kwamba kile ambacho Roho Mungu amesema na mimi baada ya uchaguzi mkuu wa nchi yetu ya Tanzania, yani mwaka 2025, baada ya uchaguzi mkuu, nimeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimchagua Paul Christian Makonda katika nafasi nyingine ya juu. Na hii anamchagua kwa ajili ya kuweza kumsaidia majukumu ya kwake ili kuweza kutimiza maono ambayo rais anakuwa nayo katika kipindi chake cha kitakuwa cha mwisho sasa, ambacho pia atakuwa amechaguliwa na wananchi. Kwa nini? Pengine wengi wanadhani kwamba baada ya kuchaguliwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupigiwa kura sasa na wananchi rasmi kuweza kumalizia ile miaka yake mitano, wanafikiri kwamba ile miaka mitano itakuwa ni miaka ambayo pengine kwa sababu rais anakwenda kumaliza muda wake, pengine atapunguza spidi. Lakini nikwambie ile miaka mitano rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atatembea na spidi kubwa sana na atakuwa na ukali sana. Kwa sababu gani? Kuna malengo ambayo atakuwa amejiwekea, ni lazima akamilishe ili anapomaliza muda wake wa miaka mitano, muda wake wa miaka hiyo ya utawala, anapotoka kwenye hiyo nafasi ya urais aache alama. Kwa hiyo ile miaka mitano ya rais ama ya mama itakuwa ni miaka ambayo anataka aache kitu kama alama. Kumbuka hii miaka mingine ambayo ameshika madaraka baada ya kuwa ameondoka aliyekuwa kwenye hiyo nafasi, amini kwamba ndugu Joseph Pombe Magufuli ametumika sana kuhakikisha kwamba anatekeleza ile mikakati na yale mambo ambayo Magufuli alikuwa ameyaanzisha kwa maana ya kutekeleza ilani ya chama. So amekuwa akifanya. Kwa hiyo mama anakuja kwenye hii miaka mingine mitano ya kwake ya kuchaguliwa na wananchi, anataka aache kitu sasa ambacho yeye kama yeye atakifanya ili pia kiwe sehemu ya alama ya utumishi wake. Kwa hiyo itakuwa ni miaka ya kushughulika haswa, kwa ni miaka ya kukimbizana kuhakikisha miaka yake mitano anaitumia vizuri na anaacha jambo ambalo limeweza kutukuka kwamba atakumbukwa kama ambavyo tumeona watu wengine ambavyo wameweza kukumbukwa. Tumeona leo hayati Edward Lowassa hayupo, lakini anakumbukwa kwa mambo mengi, anakumbukwa kwa uanzishaji wa shule za kata. So hata mama pia atapambana kuhakikisha anaacha jambo. So namuona akimchagua Paul Christian Makonda kwa ajili ya kuweza kuongeza kasi kwenye yale maono aliyonayo ili aweze kuyatimiza zaidi. Maandiko anasema Mungu hatofanya kitu bila kuwajulisha manabii wake. So Mungu ameweza kunijulisha jambo hili kama ambavyo aliweza kunijulisha miaka iliyopita, miaka miwili mostly, miaka miwili kwa habari ya Paul Christian Makonda kuchaguliwa tena. Kumbuka katika uchaguzi wa mwaka 2020 Paul Makonda alijikuta hayupo tena kwenye mfumo wa kiserikali. Baada ya kuachia nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa, akiwa anataka kugombea nafasi ya ubunge, lakini pia rais aliyekuwepo hakuweza kumchukua tena. Lakini nikiwa kwenye maombi ya siku 40, siku ya 4, Mungu akaweza kunifunulia hili jambo na nikatamka tukiwa kanisani. Unaweza ukaiona linki hapo chini kwamba namuona Christian Paul Makonda, Mungu anamuinua tena na kumpa nafasi nyingine ya juu zaidi. So hata ile ambalo Mungu analisema, amini mwana Mungu, linakwenda kutokea. Shalom, shalom.